Tunafanya maamuzi mengi kila siku, si hivyo? Sasa mengi yao ni madogo, kama unajua, nitakula nini kwa kifungua kinywa, nitavaa nini, nitaenda kukata nyasi au nitaenda kuvua samaki. Kuvua samaki kunasikika kuwa na roho zaidi kwangu. Kama unajiuliza, maamuzi haya si lazima yawe na mabadiliko makubwa katika maisha, lakini kuna maamuzi makubwa, makutano makubwa katika maisha ambayo yanaweza kuathiri maisha yako yote. Na Waisraeli sasa wako katika aina hiyo ya makutano hapa katika Walawi sura ya 17. Kumbuka, wako chini ya miezi mitatu kuingia nchi ya ahadi, na wanapofika kati ya Wakanaani wote ambao ni waovu kimaadili na kidini, watabidi wafanye maamuzi mengi makubwa, lakini maamuzi ya msingi ni kama watafuata Mungu katika dunia hii au watafuata dunia badala ya Mungu. Maamuzi yao yanarejelea moja kwa moja sheria na mwongozo ulioelezwa hapa katika sura za 17 hadi 20. Hivyo, tunapofanya kazi kupitia sura hizi, nataka kuunda muundo wa mawazo yetu na kutoa kanuni zisizobadilika tunapofuatilia. Kanuni ya kwanza ni hii: Mungu anaheshimiwa watu wanapomwabudu yeye pekee. Sasa huenda ukafikiri kwamba Waisraeli tayari walikuwa wameelewa hilo, kwamba Mungu pekee ndiye anayestahili kuabudiwa. Hata hivyo, Mungu anapotoa sheria mpya wakati sura ya 17 inafunguliwa, hapa kuna sheria inayokataza kutoa dhabihu za wanyama nje ya mfumo wa hema. Kwa kweli inasema hapa katika mstari wa 7, kwa hiyo wao Israeli hawatafanya tena dhabihu zao kwa mashetani wa mbuzi ambao wanawafuata kwa uzinzi. Hii ni ufunuo mkubwa kusimamisha Israeli katika nchi ya ahadi, wanatoa dhabihu kwa mashetani. Mungu anajiandaa kwa neema kuwasimamisha Israeli katika nchi ya ahadi, na wao wako jangwani wakitoa dhabihu kwa mashetani. Inabidi utanitania. Sasa ningetarajia Mungu, unajua hapa kwamba unajua hatimaye atachoka nao awapige wote na anze upya. Lakini tena, si unafurahia kwamba Mungu ni Mungu wa ahadi anayeweka ahadi? Anawapa sheria mpya na kwa hili neema zaidi. Mungu pia anakataza hapa matumizi ya damu ambayo ilikuwa ni desturi ya kawaida katika ibada za uongo. Watu wa Israeli wameagizwa kumwaga damu kabla ya kula nyama. Tunaambiwa hapa katika mstari wa 11, maisha ya mwili yako katika damu, na nimetoa hiyo kwenu kwenye madhabahu ili kufanya upatanisho kwa nafsi zenu. Sikiliza, kabla ya mtu yeyote kujua kile tunachojua leo, kwamba maisha yetu yanategemea damu zetu. Bwana anatumia damu ya mnyama wa dhabihu kwa ajili ya upatanisho, kwa sababu alijua kwamba damu hiyo inawakilisha maisha hayo yenyewe. Sasa yote haya yanaelekeza kwa Yesu Kristo, 1 Petro saa 1:19, na damu yake ya thamani. Damu. Tunazungumza juu ya ukweli kwamba tumenunuliwa kwa damu yake, Matendo sura ya 20 mstari wa 28. Kwa nini? Kwa sababu anatoa maisha yake kwa ajili yetu. Damu inawakilisha kiini cha maisha. Yesu alitoa damu yake. Hiyo inamaanisha anatoa maisha yake ili sisi tupate uzima wa milele. Sasa tunapohamia hapa sura ya 18 katika kitabu cha Walawi, tunapewa kanuni nyingine isiyopitwa na wakati. Hapa iko: Mungu anaheshimiwa tunapofuata neno lake pekee. Hapa katika mstari wa 3, Mungu anaweka wazi kwamba anapinganisha sheria zake na sheria za watu wa ulimwengu. Anasema hapa, hamtafanya kama wanavyofanya katika nchi ya Misri mlioishi, na hamtafanya kama wanavyofanya katika nchi ya Kanaani ambayo ninakuletea. Hautatembea katika sheria zao, yaani kulingana na sheria zao. Je, si ya kushangaza kwamba Wamisri na Wakanaani walikuwa na sheria na kanuni zao? Lakini kile walichokiona kuwa halali au sahihi hakikuwa lazima kile ambacho Mungu aliona kuwa halali kwa watu wake. Na hebu niwaambie, katika nchi yetu leo hatufuati maagizo hata ya mahakama zetu wenyewe. Kile wanachokiona kuwa halali au sahihi hakiwezi kuwa lazima ni kibiblia. Na hivyo hapa katika sura hii Bwana atataja kwa mfano dhambi maalum za ngono ambazo atakataza, dhambi ambazo Misri na Kanaani wangeweza kufanya.
Mungu anaelezea dhambi hizi hapa katika mstari wa 17 kama uovu. Anawaita hapa katika mstari wa 22 machukizo. Anawaita hapa katika mstari wa 23 upotovu. Na Mungu anamalizia katika mstari wa 30 kwa kusema hivi, basi shikeni amri zangu, msifanye kamwe desturi hizi za machukizo. Ni halali. Mungu anawaita machukizo. Tazama, Mungu anasema kwa ufanisi, ishi kulingana na neno langu na utafurahia maisha ya kuridhika katika nchi. Lakini ukiishi kama watu wa Misri na Kanaani, utakuwa huna kuridhika. Utakuwa na matumaini kama wao. Sasa tunagundua hapa kanuni nyingine isiyopitwa na wakati katika sura ya 19, na hii ndiyo kwamba Mungu anaheshimiwa tunapomiga mfano wa tabia yake takatifu. Katika mstari wa 2 inaweka mada kwetu hapa katika sura hii. Mtakuwa watakatifu kwa maana mimi Bwana Mungu wenu ni mtakatifu. Inamaanisha nini kuwa mtakatifu? Tunahitaji kujibu swali hilo kwa sababu, unajua, hakuna hata mmoja wetu anayeweza kufikia kile tunachoweza kuita, unajua, utakatifu kamili. Utakatifu si ukamilifu wako. Ni juhudi yako katika maisha, ni kipaumbele chako katika maisha. Kwa kweli, napenda kufikiria utakatifu kama mwelekeo ambao vidole vyako vimeelekezwa. Sasa utakatifu unajitokeza hapa katika sura ya 19 kwa mambo kama kuheshimu wazazi wako, mstari wa 3, kutofanya sanamu, mstari wa 4, na kutoa msaada kwa wale maskini hapa katika mstari wa 9 hadi 10. Mara 15 katika sura hii utasoma mimi ni Bwana au mimi Bwana ni Mungu wenu. Kwa maneno mengine, hii haitegemei neno la mwanadamu. Hii inategemea neno la Mungu, na neno la Mungu haliwezi kujadiliwa. Nakumbuka niliposoma kuhusu mwigizaji maarufu mmoja ambaye kwa wakati fulani alikuwa kitandani akifa. Mkewe alikuja siku moja na kumkuta akisoma Biblia na alishangaa akasema, sijawahi kukuona ukisoma Biblia hapo awali. Kwa nini unavutiwa nayo sasa? Na akasema, sawa, siwezi kusema kwamba nina hamu sana. Natafuta njia za kujiokoa. Sawa, Mungu hana njia za kujiokoa. Lakini usikose kuelewa, wakati Mungu anapotuita kuishi maisha matakatifu, hataki kutuondolea furaha katika maisha. Anataka kutulinda na matokeo na udanganyifu wa dhambi ambayo inatupelekea kushindwa na kukata tamaa na kutoridhika katika maisha. Neno la Mungu kwa Waisraeli na kwetu sisi ambalo tunalitumia hadi leo ni ishara ya wasiwasi wake na upendo wake kwa watu wake. Sasa hapa katika sura ya 20 Mungu anaimarisha kanuni hizi za utakatifu kwa kuelezea dhambi 15 tofauti ambazo anataka watu wake waepuke. Una kila kitu hapa, ikiwa ni pamoja na mstari wa 2, kumwabudu Mungu Molech, ambayo ingehusisha dhabihu za watoto, kwenda kwa wachawi na wafuasi wa mizimu, yaani kutafuta mawasiliano na viumbe wa roho, kutafuta mawasiliano na wafu katika mstari wa 6. Pia una hapa laana kwa baba na mama katika mstari wa 9. Una orodha ya dhambi za ngono hapa kwa undani, na hebu niongeze hii. Mungu kwa kweli ana mengi ya kusema leo kuhusu shughuli za ngono. Na hebu nikueleze, si uamuzi mdogo unayotarajia kufanya, kama vile unachokula kwa kifungua kinywa. Sio jambo la kawaida. Ni kweli, ni makutano katika maisha yenye umuhimu mkubwa ambayo yanaweza kuathiri maisha yako yote. Mungu kwa kweli ametuumba kwa ajili ya shughuli za ngono, mradi tuzifuate mwelekeo wake kuhusu ndoa. Lakini anatoa onyo kali sana hapa kuhusu kutotii mpango wake wa ngono na ndoa. Swali hili litakuwa ni uzoefu wa makutano kwa watu hadi leo. Na hebu nikueleze, kwa mataifa hata kama ilivyokuwa kwa Israeli wakati huo, ni makutano kwa taifa lolote leo. Je, watu wa Israeli watafanya kama Wamisri na Wakanaani au watafanya kama watu wa Mungu? Mungu anawatahadharisha watu wake anapotoa hukumu yake ya haki takatifu.
Unajua, inanifanya nikumbuke mmoja wa waanzilishi wa nchi yetu ambaye aliandika zaidi ya miaka 200 iliyopita, "Ninatetemeka kwa ajili ya nchi yangu ninapofikiria kwamba Mungu ni mwenye haki na kwamba haki yake haiwezi kulala milele." Sikiliza mpenzi, kanuni hizi zisizopitwa na wakati ni za kweli, si tu kwa Israeli bali kwa kila kizazi. Na hakuna uwekezaji mkubwa zaidi wa maisha yako kuliko kutembea na Mungu na kuungana na Mungu katika kazi yake ya kuwafikia watu wetu waliopotea, waliovurugika na wasioridhika. Tunapoishi Injili ambayo inajumuisha hukumu yake, ufafanuzi wake wa dhambi, lakini pia msamaha na uhuru katika Kristo. Basi hadi wakati mwingine, na iwe neema ya Bwana Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu iwe pamoja nanyi nyote. Amina.